Asante sana mhariri wetu Zainab Wandatu ukiwa Bonn, Ujerumani. Turudi hapa Kenya ambapo tume ya haki za kibinadamu nchini inaitaka serikali kutoa maelezo zaidi kuhusu mpango wa kuwasitiri upya waathiriwa wa mafuriko ya Mai Mahiu baada ya serikali kutoa shilingi milioni 300 kwa minajili ya kufanikisha shughuli hiyo. Waathiriwa wa mkasa huo ambao uliangamiza zaidi ya watu 50 na kuacha mamia wengine bila makao wanahofu kwamba huenda wakabaki bila makao katika miezi miwili ijayo, wakati ambapo kodi za nyumba walizokuwa wanalipiwa na serikali zitakuwa zimekamilika. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei Chesenge ana mengi zaidi kutoka huko.
Takriban mwezi mmoja baada ya mvua hiyo ya ngarika kusababisha maafa na uharibifu, manusura wa mkasa huo wanajenga maisha yao mapya baada ya serikali kuwashika mkono kwa kuwalipia kodi ya nyumba na kuwapa chakula kwa miezi 3. Samson Njamba ni mmoja wa waathiriwa hao.
Hiyo miezi 3 ikiisha na tayari mwezi mmoja umeisha, hatujui tutakaa wapi, kama tutaendelea kuishi kwa ile nyumba ama kuna mpango mwingine.
Tulikuwa tumejisimamisha hata kama tulikuwa tumerent. Kwa hivyo tungehitaji tu kusimamishwa tena ndio maisha isiwe gumu kwetu.
There's not now clear framework to ensure that these people go back to their normal lives. But as you could get from most of the victims is that there's a lot of uncertainty and lack of clarity, because once they have left the camp, there's no clear information framework on what actually is happening, and now they feel that they have been left to their elements, not knowing what to do.
Baadhi ya waathiriwa hao hata hivyo wangali kupokea msaada wowote.
Sasa kutoka siku hiyo hakuna kitu tumepata. Ng'ombe zilienda, mbuzi, kuku, mpaka nyumba moja imeenda, ingine moja yenye imebaki iko na crack. Sasa saa ile sisi tuliuliza, tuliambiwa sisi hatukuguzwa sana. Sasa tukaambiwa tungojee mpaka nini interview ifanywe, wajue kama watatujengea. Sasa sijui kutoka hapo venye ilienda.
Kwa sababu president alikuja na akasema atatoa 300 million. Sasa hiyo 300 million watu tulikuwa tunangoja kwamba tukitoka pale mtu atakuwa amepelekwa kwake.
We've also had complaints that there's a lot of lack of accountability and openness in terms of the people who have been enlisted for support. There are also fears that the local administrators are starting to include people who the victims feel they were not part and parcel of this.
Tume hiyo inataka serikali kutoa mwelekeo mwafaka wa kuwasitiri upya waathiriwa hao. Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.